Familia yao ni Simba na yeye mwenyewe ni Simba. Kwa hiyo kaja timu ambayo anaipenda na ndio maana anajituma, anacheza kwa jasho, anavuja majasho, anajua kabisa mimi ndio timu ambayo naipenda. Ile nyingine alienda tu kwenda kusaka ugali.
Ni udambu udambu ambao tunatamani kusikia zaidi, mengi na mengi zaidi. Bana Official Mume, uko salama lakini mambo yanaenda vizuri kabisa.
Yes. Niko vizuri, niko vizuri. Yeah, vizuri kabisa.
Bana, tukitazama pia chama lako kwa sasa, ukilitazama kwa haraka haraka, mechi tatu na sare, hii kwenu wanayanga sio kitu ambacho mmeshakizoea. Nini haswa ambacho nakiona kinakuwa kinafilishwa zaidi katika matokeo ambayo mmeyapata pia?
Kikubwa kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu leo umenikuta na mke wangu hapa. Ni mshabiki pekee nilioa na nakuja na mke wangu uwanjani. Na nampenda.
Lakini sasa yeye yuko chama la
Mpira si uadui. Yeye ni Simba, mimi ni Yanga, Afrika. Hivyo mwendo huo.
Hivi yani timu ikipoteza kwa mfano kama tulivyoona ile dabi mara sita mfululizo, ni hali gani ambayo unahisi katika familia inakuwa, au mambo ya familia na sport inakuwa ni tofauti pia?
Yeah. Kwanza tukienda kuangalia mpira kama labda tunaenda Taifa ama uwanja wote ni dabi, siku hiyo tunapika mapema.
Yeah.
Yaani kwamba anapika chakula cha mchana na cha usiku. Ili linalotokea lolote, ubibie sitaki kumhangaisha. Mimi nikitoka huko nachukua naenda mwenyewe kuoga bafuni, sihitaji chochote anisaidie, na namuacha akiwa huru. Yaani akiwa huru ina maana yake kwamba si mgasi kwa lolote. Napakua mwenyewe chakula changu na kula, kwa sababu najua hiyo ni dabi. Na mara nyingi katika muda huu sasa hivi miaka hii iliyopita miwili mitatu hii nimepiga mfululizo.
Mara nyingi sana, mara sita mfululizo.
Kwa hiyo huwa nimemweka kisaikolojia kwamba wife kitu kimoja, kwamba huu ni mpira, lolote linalotokea wewe kubaliana nalo. Ina maana kwamba siku yote utapofungwa Simba 3, 4, 5 kubaliana nalo. Kwa hiyo akawa amelijenga kichwani mwake. Na ndio maana sasa hivi amefungwa goli 5 akawa kidogo hajachanganyikiwa sana. Lakini huwa anazidi kumpiga tu vipigo vipigo zaidi ya vipigo.
Yeah.
Hilo kisaikolojia kwamba mpira tushauweka hivi. Linalotokea lolote. Na mimi nimeweka kisaikolojia kwamba kuna siku nitafungwa hata na Coast. Nitafungwa hata na Mtibwa. Kwa hiyo hata tukitoka suluhu na Mtibwa, mimi nimesema ndio hii siku imefika ya kutoka suluhu. Huwezi kushinda kila kitu. Yaani siku zote wewe ni mshindi tu.
Haiwezekani. Kwa matokeo haya ambayo mnazidi kuyapata ya sare, kwenu nyinyi wanayanga imekaaje?
Kwanza hili eneo la sare, kocha wetu sisi kiwango cha chini.
Kiwango yani cha chini kivipi?
Bora ameongea mwenyewe.
Soka letu sisi, yani huyu kocha ana kiwango cha chini.
Bora akasema mwenyewe, maana ningesema mimi angeanza kunisema. Umeona?
Yaani kocha huyu, huyu kocha huyu umweke pale Felix Minziro. Nani bora? Minziro ni bora, anakupa kitu kikubwa sana. Au mwambie Arajiga kaa hapa, anakupa kitu kikubwa sana. Huyu nani kocha nani wa mjana timu inacheza na nini TRA.
TRA,
Kwa nani huyo?
Otiero. Otiero.
Otiero. Otiero nani? Arajiga ndio hilo Arajiga anaenda huko huko.
Yeah.
Yaani kama nimekosea kidogo tu, lakini ndio huyo yule jamaa ni bonge la kocha. Lakini niko
Au kwa sababu alitoa sare na nyinyi.
hapana, ni kocha mzuri, namjua.
Kafungwa kaka jana.
Namjua yule ni kocha mzuri. Ni kufungwa ni mifumo. Yaani kufungwa ni mifumo ya kocha mwenzio. Sisi kocha wetu ana mifumo ya kusema kwamba sasa hivi nacheza mchezo huu nibadilike ghafla. Hana. Ndio maana wachezaji wetu sisi wanacheza mpira kwa kutumia vipaji. Wewe unajua Okelo ni namba 10. Unamweka winga kila siku. Sawa, Okelo unamweka winga. Umemchukua Buba, umemleta Buba katika usajili wako wewe mwenyewe upo.
Kocha.
Kocha wewe umemleta Buba, unamweka benchi ili iweje? Wewe ndio umemleta Buba akae winga, unamweka benchi, si ndio? Sure Boy tunamjua watu wote hapa Tanzania, hatuna mtu asiyemjua Sure Boy.
Yeah.
Baba dimba la kati Sure Boy hakuna. Faridi Musa, mtoto wa mcheza mpira hadi Sweden, anacheza namba 3 Faridi, anacheza namba 10 Faridi, anacheza winga zote.
Yeah.
Unamsahau hadi watu sasa hivi hawajui kama kuna Faridi. Kitu ambacho tumemkumbuka sisi Faridi ni kujenga msikiti tu mwaka huu.
Wana Yanga.
Hicho tu ukimtaja Faridi Musa, hata ukiweka Google Faridi Musa unakuta msikiti.
Lakini sio nembo ya Yanga.
Sio nembo ya Yanga. Faridi tunamjua sisi sio Farid Mussa huyu. Faridi baba anapiga mguu kushoto, anapiga mguu kulia. Faridi atimamate kushoto anafikia kulia. Faridi anakimbia. Faridi ni mtoto wa Kiswideni anakimbia kweli kweli.
Kwa hiyo sasa hapo makosa ya nani?
Kocha hatufai.
Hebu tusaidie kumuuliza.
Hapo ni makosa ya nani sasa?
Kocha hatufai.
Kama Faridi wewe unamkubali afu kocha wako yeye hataki kumwamini. Shida nani?
Kocha kiwango chake ni kidogo
Kocha.
Cha kocha.
sana. Tunaona sisi kina Nabi, tuliona baada ya Nabi mwingine kocha wetu wa timu ya taifa sasa hivi, lakini Gamondi tuliona kwamba Nabi alimtoa Faisal kucheza namba 6 kwa sababu alikuwa anapewa kadi nyingi na alikuwa anapiga mashuti lakini anapigia mbali.
Miguel Gamondi. Yeah. Akamsogeza juu.
Faisal alikuwa anapiga mashuti lakini alikuwa anatoka away, akamsogeza juu kuwa namba 10.
Yeah.
Faisal huyu tulivyomwona alivyoenda namba 10, tukaona kwamba sasa hivi Faisal anafunga na amefunga magoli mengi kwa mashuti yake. Ile ndio uwezo wa kocha. Kocha anamuona Farid Musa anacheza winga, akamrudisha hadi namba 3. Kocha anamchukua Dennis Nkane cheza namba 3. Okelo mchezaji anacheza namba 10. Unashindwa kumtumia, unamweka winga anapata shida. Umemsajili Buba, unamweka benchi. Tukisema sisi kocha kiwango chako kikubwa kidogo, hatujakosea. Unamwona anavyopata shida. Bwana mdogo unamuona kabisa anapata shida, Okelo hawezi kucheza zile namba. Sasa wewe unakuwa kocha wa chini sana, wa chini sana.
Muda wa kuteseka.
Lakini kinachotusaidia sisi ni kitu kimoja.
Bana, sasa hivi
Kinachotusaidia sisi ni kwamba mpinzani wetu naye anapoteza.
Sasa sisi tumepoteza. Sisi tumepoteza baada ya nyinyi kupoteza na sisi tumepoteza.
Sisi hata huyu
Sisi hatutaki kuwaiga nyinyi tena, tushagairi.
akishinda zote bado sisi tunaongoza pointi 1.
Hatutaki kuwaiga sisi tena, tushagairi.
Jana mmefuta hiyo kutokuwaiga.
Yaani sisi tumefuta, hatutaki. Sababu tushaona hawa kumbe sio wa kuwaiga. Michezo yao sio mizuri.
Hawafai kabisa.
Unaweza hata ukaumia. Sisi tushaacha kuwaiga. Yaani msimu huu watateseka sana.
Wametoka sare na TRA afu umekuja kumchapa tatu. Ubora wako ulikuwa wapi? Au wewe ndo bora zaidi kwa sasa?
Nakwambiaje? Simba ndio bora kuliko Yanga kwa msimu huu wa mwaka huu. Yule sikatoka naye vile sijui susu 1-1, mimi nimempiga 3-0.
Sare, ilikuwa sare.
Tena kachezewa mpira mwingi. Na dakika zinge wewe mtu anafunga paka Kagoma. Yaani Kagoma kwanza kafunga lile goli yeye mwenyewe hatari haelewi.
Afu hajashangilia.
Yaani hajashangilia, yeye tu kapiga tu hivi tu. Kitu kiko kwenye nyavu.
Goli la kichawi goli la kichawi.
Goli la kichawi kaka. Nyinyi hamtumii sasa hivi uchawi.
Magoli gani yale? Uchawi wa mwezi wa Ramadhani wote siku hizi unalogaloga tu uchawi. Sisi hatuchezi michezo, sisi tunacheza mifumo, tunatoa kocha huyu tunataka tulete kocha mwingine bomba, tucheze mifumo.
Goli lile unajua kama lipi?
Nakumbuka hadi sasa hivi gusa achia twende kwao.
Goli lile la kichawi kama lipi la Mtibwa juzi.
Hivi ile goli la juzi lilikuwaje ile la Mtibwa?
Si kama lile fataki lililopigwa na nani kule?
Na nani?
Fataki ile kipa Kobe alivyoruka chwa. Kama lile
Wanajisaulisha?
pamba ile, kama la pamba lile.
Kwa hiyo sasa na sisi tuliofunga jana aliofunga Maema
Basi ndio hayo magoli yenyewe sintofahamu. Kipa anakaa kule inapigwa hapa.
na Diarra kafanyaje?
Mipango. Ujue hawa TRA, ujue huyu Mwagala huyu. Mimi naona kidogo kama ana kasoro.
Kwa nini?
Ikicheza na Yanga,
Kwa sababu wao wanaongea sana.
wakicheza na Simba kama wamemwagiwa maji. Mara mechi yao imegairishwa. Mara sijui nini, wote wanacheza Dar es Salaam. Sasa mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili walicheza na Simba.
Sasa hivi wamecheza mzunguko wa pili.
Haya, angalia sasa. Haya, kwa mfano yule ndio mzunguko wa kwanza wiki moja, wiki inayofuata mzunguko wa pili kama nyumbani na ugenini, si ndio? Inatakiwa ucheze naye mechi ya kwanza pap.
Uwanja kwao hamna, umejaa maji.
Mzunguko wa pili ndio ucheze naye huyo. Sasa eti wiki unacheza na mzunguko wa kwanza, wiki mzunguko wa pili, hapo mimi kidogo katika upangaji ratiba kidogo inanichanganya.
Sasa hii mechi ilikuwa inatakiwa ichezwe ya kwanza kabisa katika msimu, lakini iliahirishwa kutokana na klabu bingwa.
Yeah.
Ikaja pia ilitakiwa ichezwe pia ikaahirishwa.